One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic DJ kama DJ zidi kufanya makaka nyuma kamera ni director Sagana.
Power bank.
Hapa niko na Gatuso Anyanga na tunakwenda kumsogeza kwenye screen za One Day Yes TV. E bwana, kwa makini kusikiliza atakachokiongea Gatuso Anyanga, tutakwenda kupiga naye maswali kama naye. Blaza, mambo vipi?
Ah, mimi niko poa.
Poa kabisa.
Na nashukuru Mungu.
Unyama?
Eh, unyama sana.
Uduru kaka.
Ndiyo.
Ese, leo tumekuona kwa muonekano wa tofauti sana kabisa. Labda wanawaambiaje watu ambao walikuwa hawajakuzoea kwa muonekano wako?
Huu ndio muonekano wangu huu hivi wa nyumbani kwetu, so inabidi tukitoka kwenye yale mavazi yale, muda mwingine tunajitahidi hata angalau tunasafisha tu.
Yeah. Lakini kulikuwa zinaota kuja vile vile na unavyovaga kwenye kazi zako, sio bwana?
Ah, ningekuja hivi ningeharibu hapa. Eh, ningeharibu.
Kwa unaona sehemu ya brand au tusemeje?
Hizi ni sehemu za heshima, tunakutananishwa na watu wa heshima na watu ambao tunaheshimiana nao.
Wanene sasa.
Kwa hiyo kuja kwenye mitindo kama ile ni kama kuharibu au umeudharau ule hamasa ambao umewakusanyisha pale.
Yeah. Yeah, labda tunatamani tujue drip check, maana ni kawaida yangu, nimeona umedrip vizuri, umependeza, umewaka kinoma noma. Shilingi ngapi juu mpaka chini kaka?
Juu mpaka chini.
Yeah.
Ah, kwa haraka haraka mi labda twende kimoja kimoja ndio tutapiga.
Kiatu kimechukua shilingi ngapi sasa?
Kiatu kimechukua 55.
55.
Eh,
Kipensi hicho kama kipensi komando hivi.
28.
Sie, afu nimeona umevalia sijui ni singlet ndio tutaje braka sele shilingi ngapi?
Eh, 25.
25.
Eh,
Wame hela zipo kaka.
hela zipo.
Ese, ni hatari sana.
Eh.
Labda tuende kwenye sherehe ya siku ya leo. Unaonaje sherehe ya siku ya leo?
Yeah, sherehe ya siku ya leo ni nzuri na inapendeza sana.
Yeah. Yes.
Eh.
Na ni kitu gani ambacho hujapendezwa nacho kwenye hii sherehe ya siku ya leo?
Mimi kila kitu nimependezwa nacho.
Yes.
Eh, kwenye sherehe ya siku ya leo, maana mimi sikuwa nazoea kuwa na machafuko ya roho au kutokupendezwa na kitu. Huwa najifunza kitu hata kisiponipendeza na huwa najifunza kinipendeze, maana nimefuata mkusanyiko ambao tumeitwa hapa ndo umenileta hapa, sijafata machafuko ya leo kwa nakipenda hiki au nakichukia hiki.
Yeah. Yeah.
Eh.
Na labda kulikuwa watu wanajiuliza tujue perform kwenye hii sherehe au vipi?
Hii sio sherehe ya kuperform.
Yeah.
Hii tunakuja kuhudhuria hizo tunzo zitakazotolewa hapo.
Yeah.
Atakayetoka mshindi tunampigia makofi na shangwe na vigeregere.
Yes. Kwa hiyo tutegemee comedian bora utachukua wewe au vipi?
Comedian tupo wengi na siwezi nikasema nitachukua mimi kwa kuwa siyajua kule ambacho kipo, ila ambacho nilikifanya watu walikiona.
Yeah. Imani yako kwanza.
Kwa imani yangu mimi, imani yangu si mwenyewe simeona kazi zangu, lakini
Wewe sasa kiupande wako ndo tutataka tusikie.
nitachukua mimi, eh.
Kwa hiyo utachukua. Hapo sasa labda tumeona kuna movie yako umeifanya, movie kali na imependeza watu, kuna watu wanatamani kujua kiundani ilikuwaje mpaka ukapata idea ya kuachia kazi kama ni ile inaitwa Maala. Kwa watu juu idea umeitolea wapi kaka?
Yeah, idea nilitolea mitaani tu kwa sababu movie yangu ile ukifuatilia kwa makini watu wanaweza kuona ile movie wakacheka cheka tu wakasema hii ni vichekesho tu.
Mm.
Eh, lakini movie yangu inaelimisha.
Inaelimisha.
Inaelimisha na inazungumzia kitu ambacho kipo sana.
Yeah.
Maana mimi nakumbuka siku za hapo nyuma nilikuwa naenda kusoko na deklasa wetu, tukwenda kununua chakula cha msiba kule.
Yeah.
Nyumbani kwetu kulikuwa msiba. Sasa tulipofika kule mbele tukaona mdada mmoja hivi, ndo nilipopata sasa idea sasa ya kutengenezea story sasa.
Yeah, yes.
Eh, tukaona mdada mwenye ana mkaa mkubwa kabisa.
Yeah.
Nikasema mdada, kwa kuwa nilikuwa na mzee, nikaona acha kwanza niwache mzee nyuma kidogo, ili tukipishana na dada nifanye niangalie.
Mm.
Nilipopishana na ule dada nikasema acha nipige hatua tatu mbele ili mradi kisha nitageuka niangalie.
Yeah.
Nilipopiga hizo hatua tatu mbele, kugeuka kuangalia kukuta mzee naye anaangalia.
Na naangalia.
Eh, unaona?
Yeah.
Nikasema ina maana hiki ni kitu ambacho kipo sana na kimeathiri sana vijana wengi hususan mpaka na wababa.
Yeah.
Eh, yaani utakuta fia akipita, mdada akipita tu lazima, sio kwamba ni ombi, ni lazima ageuke.
Yeah.
Kila mtu baada ya kupishana na ule dada atageuka tu angalie.
Mm.
Eh.
Sasa hapo hapo kwenye hiyo movie ya Maala kuna movie ya Maala na kuna movie fulani inaitwa kwa jina la Kihindi, sijui mmefanya na Mama Zuu, inaitwaje hivi?
Chakori.
Kuna Chakori na Maala.
Kuna watu wanatamani kusikia neno kutoka kwako kuhusu Chakori na Maala. Ipi kali kati ya hizo mbili hapa?
Hawezi ukalinganisha Chakori na Maala.
Yeah.
Hawezi ukalinganisha Chakori na Maala. Chakori ni full.
Yeah.
Na Maala ni ina ma episode.
Ina ma episode.
Ndio.
Sasa hivi unaishia kwenye episode ya ngapi?
Sasa hivi kwanza nisimamishia kwenye episode ya 4.
Yeah.
Lakini itaendelea kwa sababu tumesimamisha kidogo kwa sababu ya changamoto ambazo zimejitokeza, lakini kazi itaendelea.
Kazi itaendelea. Kwa hiyo bwana watazamaji, kama mlivyosikia Chakori na Maala mwezi mkalinganisha, kwa sababu tukiangalia Chakori ilikuwa ni full na bado Maala bado inaendelea, na kama bado wewe ni mshabiki wa braza hapa, basi endelea kumfuatilia sana, bado inakuja nyingi sana. Labda braza, tungetamani tujue kuhusiana na masuala ya kazi yako. Kazi yako inaendeleaje mpaka sasa ulipofikia sasa hivi?
Ya, kazi yangu inaendelea vizuri na mpaka sasa hivi nilipofikia nilikuwa nimeshafikia kwenye hatua nzuri sana, lakini sasa hivi nimesimamishwa kwanza kazi na familia kwa sababu ya changamoto niliyopitia kwenye kazi yangu hiyo ya Maala.
Yeah. Yes.
Ya, kuna ule dada Oprah ule ambaye nilifanya naye kwenye hiyo movie ya Maala, yule ambaye nilianza naye sini ya kwanza, yani nilikuwa nacheza cheza na kile kitai ili kile.
Yes, namuona.
Yule dada ajipostigi picha za utupu. Sasa familia yake ikawa inaniandama mimi, sijui mimi ndo naweza nikajua mimi ndo naweza nikawa sababu ya mtoto wangu kuwa hivyo ya.
Yeah, yeye kujipost, yes.
Sasa nikamwambia hapana, mimi sihusiani na hayo mambo, na hayo mambo hayanihusu kitu chochote mimi.
Yeah.
Unaona? Lakini kwa kuwa serikali iliingilia kati, wakaanza kumtafuta hadi akakimbia.
Yeah.
Mpaka sasa hivi walikuja kunyang'anywa fomu. Walinyang'anywa fomu, baada ya kunyang'anywa fomu familia yake ndio ikawaka sasa zaidi sana.
Yeah.
Kwa hiyo fika nyumbani kwetu kule, babangu akaniambia bwana, hiyo kazi achana nayo kwanza, tuangalie kwanza hawa kitu gani ambacho wanakitaka. So alikuwa ananilazimisha sijui mimi niende kule kituoni kule niongee na serikali wawapatie fomu. Sasa mimi nitaongea nao nini?
So utaongea nao nini sasa?
Au mimi inanihusu nini?
Ish.
Hainihusu kitu hata chochote. Kwa hiyo ndo maana nimesimamisha kwanza kazi kidogo.
Yes.
Kwa hiyo ila tutarajie siku za hapo mbele kazi itaendelea.
Labda na ukija kuanza kazi, tutarajie kazi gani kubwa ambayo itakuja kupindua hiyo movie ya Maala?
Yaani kazi yangu ambayo naiamini sana ni Eshada.
Eshada.
Na movie ambayo inaitwa Eshada.
Yeah.
Nitaanza kuiposti soon tu hapa hivi.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee itakuja kuwa kali na itasisimua kambi ya Nyarugusu.
Ndio.
Yes. Labda tungetamani tujue ndoto zako, unatamani kuja kuwa kama nani hapa kwetu Tanzania?
Ndoto zangu mimi hapa Tanzania sidhani kama na ndoto ya kuwa kama mtu hapa Tanzania.
Yeah.
Bali na ndoto ya kuwa zaidi
Yes, ya waliopo hapa wote Tanzania.
ya waliopo hapa Tanzania. Ndio.
Yes. Bwana, labda hapa ndo unaona kama tumefika mwisho, maana watu nimefikiri na nimesikia wamepata majibu, maana kulikuwa watu washajiuliza mbona kama Maala inasimama imestop, kuna nini? Na kama alivyotueleza kulikuwa na changamoto kuhusiana na masuala ya familia. Neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes na mashabiki zako.
Ya, nitake kushukuru mashabiki wa One Day Yes kwa kutufuatilia mpaka muda huu, wanatufuatilia sisi, na ambaye hajasubscribe anaweza akasubscribe ili awe wa kwanza kupata habari za One Day Yes.
Yes.
Ya, kwa hiyo tunawapenda sana ndugu zetu.
Yes.
Nyinyi ndio mnatufanya sisi tunazidi kufanya makubwa hapa duniani. Kwa hiyo tusipowapenda nyie ni sawa sana mtu ambaye amechukia familia yake. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na ndugu zetu hapa wanawapenda, na ndio maana wanazidi kuwaletea burudani kama hizi.
Yes.
So na Maala mimi kwa akili yangu ilivyo binu, utofauti na familia naweza nikairepua tu, haina shida. Nyie msijali sana, haituenda mbali sana.
Yeah.
Tupo tutazidi na tutafanya.
Yes.
Ndio.
Bwana, kama ulivyosikia tulikuwa na Gatuso Anyanga na amewaahidi kuwapatia kitu kikubwa, kitu kipya. Mjiandae kwa Eshada. Bwana, nilikuwa na Gatuso Anyanga na hapa nimefika kileleni na nyuma ya kamera ni director Sai. Kabla subscribe channel yetu, fanya kusubscribe, kulike na comment. Utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi